Wafanyabiashara wa sekta isiyo rasmi jijini Tanga wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika zoezi la usajili na utambuzi linaloendeshwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa wakati wa ufunguzi wa zoezi hilo katika viwanja vya Tangamano vilivyopo mjini humo. Amesema kwamba zoezi hilo litasaidia serikali kupata takwimu sahihi za wafanyabiashara hao kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo ya kibiashara.
Sasa umefika wakati wa kutambua kila jitihada ya Mtanzania chini ya falsafa ya hapa kazi tu, kwamba anafanya nini katika kujenga uchumi wake yeye mwenyewe, katika kujenga uchumi wa nchi. Ajijue mwenyewe, lakini na serikali nayo lazima ijue ni nani, yuko wapi, anafanya nini, huwa anapata kiasi gani.
Naye meneja wa TRA mkoa wa Tanga Masawa Masatu amesema kuwa zoezi hilo la usajili na utambuzi litasaidia kurasimisha sekta hiyo ili waweze kupata fursa mbalimbali za kibiashara.
Kwa hiyo ninaomba ya kwamba tutambue kwamba hili ni zoezi muhimu la kitaifa la watu kusajiliwa na kupewa vitambulisho ili mwisho wa siku mchango wenu watu ambao kwenye sekta isiyo rasmi ukapate kutambulika na kwa namna hiyo kuweza kuisaidia serikali kufikia malengo yake ya maendeleo.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa gulio la Tangamano Neema Mzirai ameiomba halmashauri ya jiji la Tanga kuhakikisha wanaongeza siku za kuendesha gulio hilo.
Kwa wiki badala ya siku 7, kwa mwezi siku 12 badala ya siku 30, kwa mwaka siku 144 badala ya siku basi. Katika mwaka mzima siku 116 tunakaa bila kufanya biashara na tunakuwa hatuna kazi. Ndugu mgeni rasmi, serikali mapato bali pia inakuwa haiendani na kasi ya serikali ya awamu ya 5, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, hapa kazi tu.
Kwa upande wao, wafanyabiashara wa gulio la Tangamano wameiomba halmashauri ya jiji la Tanga kuweka mazingira wezeshi ili waweze kukusanya mapato kwa urahisi.
Wamboresheni, wape mapato yao. Nchi bila mapato haiwezi kuendelea, lakini niboresheni kulipe mapato, sijakataa. Lakini
Kuna msemo anasema huwezi kumkamua ng'ombe ambaye haujamlisha. Umeona bwana? Ni kwamba serikali kupitia halmashauri ya jiji la Tanga, kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waweke mazingira rafiki kwanza ya huyu mfanyabiashara wa Tangamano, alafu ndio walete lao.